Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa shukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai, kutupa afya, uwezo wa kuwepo hapa. Kama wote tunavyofahamu, kuna wengi wetu ambao walitamani kuwa hapa siku ya leo, lakini kwa bahati mbaya wengine Mungu kawapenda zaidi wametutangulia, lakini wengine kwa sababu moja au nyingine hawakuweza kufika hapa ukumbini. Lakini sisi Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya, kutupa uzima, lakini kutupa tu uwezo wa kuiona siku ya leo, kwamba kwa pamoja tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa pekee mimi sina maneno mengi kwa sababu wamepita watu wazito sana hapa, pita mashehe hapa, pita watu ambao kiukweli katika hafla kama hii wao ndio wana uwezo mzuri wa kuzungumza katika umati kama huu. Na mimi tu nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwepo hapa, lakini nimpongeze sana kakaangu Haji kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, licha ya kwamba dunia ina mambo mengi, lakini hataki kabisa kusahau au kuendelea kuipa kipaumbele dini yetu. Kakaangu Haji amekuwa kila mwaka akifanya jambo hili, na kwa bahati mbaya mwaka jana mimi sijabahatika kufika. Mwaka huu nikasema iwe iweje, nitafanya juu chini nije kuunga mkono ndugu yangu. Mimi leo nilikuwa na hafla kukabidhi sadaka ya mkono wa Eid, lakini nikasema hapana, nitafanya kidogo alafu nitakuja kujumuika na huku, kwa sababu haya yote mambo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Mimi kipekee nikupongeze sana sana kakaangu Haji, unajua mimi nakupenda sana. Wewe ni mtu wa watu sana, lakini ni mtu wa kujitoa sana. Unajua ukifuatilia Haji karibuni toka mwezi uanze, kila siku anafutulisha tu, mpaka najiuliza huyu bwana hela zake si zitaisha? Kila siku anafutulisha. Sasa unajua inataka moyo, kwa sababu kuna watu wana uwezo wengine pengine kumzidi yeye, lakini hawafanyi hilo jambo. Mwenyezi Mungu amempa moyo wa kujitoa, kuishi na watu, moyo wa upendo, kuandaa jambo kama hili. Pengine angeweza kuandaa jambo lingine labda kimichezo, lakini akasema hapana, katika mwezi mtukufu Ramadhani taandaa mashindano ya Qurani, na akaspecify kabisa kwa ma celebrities. Kwa sababu gani? Anatuvuta sisi tusihadaike na dunia. Ningeweza kusema tu kwa watu wengine peke yao, lakini anasema hapana, ma celebrities anatuvuta, anatumia hekima ya kutuvuta ya kwamba tusihadaike tu na dunia, tujue kuna kesho. Ndugu zangu Waislamu, niwaambie, pengine watu wengi wafahamu, mimi nina mwaka wa 3 na swali swala 5 kabisa kabisa kabisa, yaani sikosi simisi, ndugu zangu wanajua, na nitaongea ukweli, kuweza kuingia kwenye hiyo system ilitokana na mwezi wa Ramadhani. Sababu zamani mimi kiukweli nilikuwa nafunga tu afu siswali. Sasa nikaingia, kaona sasa nafungaje afu siswali? Nikaona inabidi nianze kuswali. Sasa nitaswalije swali? Maana zamani kuna swali za Ijumaa tu. Ijumaa basi sasa. Akasema inabidi niswali kila siku. Kwa kuna swala zingine nazimisi fajiri naikwepa, yani kuna ujanja ujanja. Nikasema sasa kwa nini niwe na swala zangu zimekaa pancha? Akasema mimi itabidi na swali swala 5. Basi Mungu akanijalia kuweza kuswali katika ule mwezi wote wa Ramadhani. Baada ya Ramadhani kuisha nikajikuta tu, kwa nini niache? Kwa nini nitumie muda mwingi nipo kwenye simu tu nachokona chokona simu alafu muda wa kuswali unanipita? Nisiwadanganye, toka nianze kuswali mambo yangu yananifungukia sana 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 sana. Sasa naamini kama Mwenyezi Mungu kanitoa katika siswali mpaka kwenye siswali, basi naamini atazidi kunibariki kwenye mengi na kunielekeza katika njia iliyokuwa sahihi na inayompendeza zaidi. Wasia wangu tu mmoja, duniani hapa watu tunafanya shughuli nyingi tofauti tofauti. Tusikatishe watu tamaa. Mwenyezi Mungu anasema msikate tamaa na rehema zangu. Sisi especially ma celebrity tuna tabia ya kukatisha tamaa mtu akifanya kitu cha kumpendeza Mwenyezi Mungu. Unataka kumkosoa, yani kama wewe ndio secretary wa Mungu, yani kama wewe ndio unajua kila kitu. Mtu muache aanze jambo moja, automatically atataka kuwa bora taratibu taratibu taratibu, na kesho atafikia kuwa perfect kama Mwenyezi Mungu anavyotamani awe katika dini. Baada ya kusema hayo, Mashindano haya yanafanyika na Haji. Mimi nitaomba kama itampendeza, palipo kuna kwenye washindi, mimi nitachangia dola 1000. Sina kikubwa, nitachangia dola 1000. Wataona wanakipangaje kulingana na mshindi wa kwanza, wa pili, sijui na watatu watakavyoweka. Na kwa mwaka huu niliambiwa nisome pale, nikasema jamani, kwenye maprofesa bora ukae kimya. Wakiongea maprofesa leo ukijifanya unataka kuongea unaweza ukadhalilika. Nikasema da. Lakini mwakani inshallah nakuja najipanga kwa mapambano, na naamini inshallah mwakani nitashinda mimi yani. Nashukuru sana.
Ndugu yetu Bwana Nasib, huu ndio uhodari ambao mtu unatakiwa kwanza uwe na confidence katika imani yako. Leo Haji Sunday Manara, heshima tunayompa sie kwetu ni maalim, pia ni sheikh. Kukuvuta kwako umesoma aya kwa Kiswahili, kutokatishwa tamaa. Lakini Maalim Haji sisi madrasa katufundisha aya hii inasema la taqnatu min rahmatillah. Kwa hiyo Maalim Haji, tunazidi kukupongeza kuwaleta ndugu zetu kwenye tasnia hii. Mwenyezi Mungu inshallah, kama anavyosema mwenyewe, yeye ndiye alokamilika. Twende kazi mzee Haji, kwa protocol inaendelea. Tunakushukuru Bwana Nasib.
Asante sana ndugu yangu, asante sana, barakallahu fik. Sasa hapa kabla ya dhana